Kaya malabagada. Chochote ambacho kimekuwa kikikusimamisha, I break it and it is broken in Jesus' name. There was the earthquake. I have about 5 minutes to conclude. There was an earthquake. Earthquake inatingizanga foundations. Dunia ikitetemeka, kila kitu kinatetemeka. So every foundation that is not of God, I shake it away from you. I shake every foundation. Foundations of witchcraft, catch fire in the name of Jesus. Every foundation is broken. Biblia inasema hata mawe yalivunjika. Kitu ambacho ni kigumu kwa maisha yako na kitangazia kuvunjika kwa nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Anything that manifests how and it is, it is broken. Graves were opened. Graves. Maandiko inasema baada ya Yesu kufa, graves, graves, ay, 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 ay. Graves. Graves ni mahali watu wanazikwa mama. Mahali mtu akikufa anazikwa. Grave. Biblia inasema baada ya Yesu kufa, watu waliokuwa watakatifu mahali walizikwa kulifunguka na wakafufuka. Oh, thank you Jesus. Nilisikia Pastor Esther akisema whatever that is dead will be resurrected. I want to concur with those words that may there be life where there was death. Whatever that has been buried for years, we command it to open up. Tunafungua hiyo kaburi, kaburi ambayo vitu zilizikwa, kaburi ambayo pesa zilizikwa, kaburi ambayo mzee alizikwa, kaburi ambayo mke wako alizikwa, kaburi ambayo bwana wako alizikwa, kaburi ambayo pesa zilizikwa, kaburi ambayo afya za watu zilizikwa. Ninaifungua, ninaifungua, ninaifungua in the name of Jesus Christ. Every grave is open in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Oh, thank you, Jesus. Some of our hidden treasures were hidden in the graves. But may those graves vomit our treasures. May those graves vomit all those treasures in Jesus' name. Oh, thank you Jesus. Baada ya Yesu kufa, giza likakuja. Hayo maneno nimeongea yakatendeka. Kuna watu walikuwa pale wakasema, surely, surely this is a man of God. Surely this is a son of God. May the people who had neglected you. Hey, unajua kuna watu tu wanakuonanga wanaanzia madharau. May the people who had neglected you, wale ambao walikuwa wamekuachanisha, may they come back and say, surely huyu dada ni wa Mungu, surely huyu ndugu ni wa Mungu, surely huyu mchungaji ni wa Mungu, surely huyu mtoto ni wa Mungu, in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Everyone will confess positive about you for the glory and the honor of the Lord. To cut it short, ukisoma katika Mathayo 28 mstari wa 18, Biblia inasema na Yesu akaja na akasema, nguvu zote nimepewa kutoka mbinguni na hata duniani. Nguvu zote nimepewa. Matthew chapter 28 verse 18. The Bible says, and Jesus came and spoke unto them, saying, all the power is given unto me in heaven and on earth. May you receive the power of the Holy Ghost. Receive the power of Jesus Christ. The power of God. The power of God. The power of God. Biblia inamalizia ikisema, endeni sasa kwa mataifa yote. Go you therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. Do, and lo, I am with you always, even unto the end of the world. Kitu muhimu napomaliza wapendwa, Yesu ametuahidi atakuwa nasi sasa na hata milele. Ametupea nguvu na mamlaka. Amesema hatatuacha. I will be with you. Lakini anahitaji kitu kimoja kutoka kwetu, tuende tukatangaze neno lake. Mahali ambapo utakuwa wiki hii, nakupa nafasi utangaze jina la Yesu. Nakupa nafasi utangaze jina la Yesu. Ukaseme Yesu ni Mwokozi. Ukaseme Yesu ni mponyaji. Ukaseme Yesu ni muweza. Ukaseme Yesu anaokoa. Na uwaombee watu wakaokoke. Na wakiokoka uwaambie waende kanisa ambalo linamhubiri Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, linaloamini nguvu za Roho Mtakatifu, kanisa linaloamini na kuokoka, na huyo mtu ataokolewa na Mungu atawabariki. In Jesus name. Tunaweza simama.